Naam, Jaji Mkuu Martha Koome ameitaka Tume ya Kitaifa ya Ardhi kuzingatia sheria ili kurejesha imani ya wananchi katika tume hiyo.
Katika hotuba iliyotolewa na Jaji Smokin Wanjala wakati wa uzinduzi wa kijitabu cha mwongozo wa uchunguzi na kanuni za tume hiyo, Jaji Koome alitaka tume hiyo kuzingatia kanuni hizo katika kusuluhisha mizozo ya ardhi ili angalau kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani.
Ladies and gentlemen,
Uzinduzi wa kijitabu cha mwongozo na kanuni za Tume ya Kitaifa ya Ardhi unafungua ukurasa mpya katika utendakazi wa tume hiyo ya ardhi.
it's all right.
Jaji Smokin Wanjala aliyomwakilisha jaji mkuu aliangazia masuala tata katika sekta ya ardhi, akitoa wito kwa tume hiyo kutumia mwongozo huo kulainisha utoaji huduma kwa wananchi na kurejesha imani ya umma kwenye tume hiyo.
By equipping NLC practitioners with this invaluable resource, we empower them to root out injustice and uphold the rule of law, to resolve disputes efficiently and definitively, to restore trust and confidence in the land governance system, to build a stronger, more equitable future for all Kenyans.
Aidha, Jaji Wanjala alitoa wito wa kuharakisha uamuzi wa kesi za ardhi, huku jaji msimamizi wa mahakama ya kutatua kesi zinazohusiana na masuala ya ardhi na mazingira Oscar Angote akihimiza uratibu wa sheria za kulainisha sekta ya ardhi.
Let us not sugarcoat the facts. We have a backlog of cases. Thousands of Kenyans wait years, some even decades, for justice to be served. This burden weighs heavily on their lives. It is rightly said that justice delayed is justice denied. Therefore, I believe that this guide will assist in bringing the much needed hope by reducing the number of land and land-related cases that end up in our courts.
These guidelines should find their way to Parliament because you need regulations, and without regulations, you're going to still have a problem.
Kauli hizo ziliungwa mkono na mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Gershom Otachi miongoni mwa washikadau wengine.
Of course, a lot of times, national government, being the big brother, would want to use a bit more muscle against the smaller brothers. So we try to balance that to ensure that as we manage land both for national and county governments, we ensure that everybody keeps to their lane.
It's also addressing pressing and historical injustice. While pressing and historical and present and historical injustice, whether seeking redress for colonial depressions, dispossessions, or present-day land grabs, the guide provides pathway for voicing historical grievances and seeking the resolution.
Structures, methods and procedures necessary for conducting investigations. It identifies the roles and responsibilities of internal and external actors.
Mwongozo huo unaojikita kwenye kifungu cha 5B cha jedwali la 4 la sheria za Tume ya Kitaifa ya Ardhi utatumiwa na makamishna na maafisa wa kiufundi kutatua mizozo ya ardhi na kushughulikia haki na maslahi yanayohusiana na umiliki wa ardhi. Sarafina Robi, Darubini.